Wa Kitanzania, namna bajeti iliyopitishwa bungeni inatafsiri uchumi wa kijana wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna mambo kadha kwenye bajeti tutayatazama. Hili ndio jambo kubwa ambalo nataka tulizungumze na leo na vijana wenzetu, tutazame athari ambazo kwa bajeti itavyoenda kutugusa kiuchumi vijana wa Kitanzania. Lakini moja, kabla ya hayo, nianze kutoa shukrani kwa uongozi wetu wa chama chetu cha ACT Wazalendo, wajumbe wa kamati kuu, ndugu Hado Shaibu katibu mkuu, Madam Doros makamu mwenyekiti na ndugu Ismail Jussa mjumbe. Tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu 2022 chama chetu kilifanya uzinduzi wa maoni yetu wana ACT Wazalendo ambayo tuliwasilisha kwenye kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais. Tulizindua kitabu cha namna hiki ambacho kilikuwa kinazungumzia mambo yanayohusu demokrasia ya nchi yetu. Tulikuwa tunazungumzia maoni yetu juu ya sheria za vyama vya siasa, tumezungumzia maoni yetu juu ya sheria za chaguzi na mambo mengineyo yote katika kitabu hiki. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wetu kwa maana kitabu hiki kimetoa majawabu na masuluhu na mbadala katika kila nyanja ya hali ya kidemokrasia nchini. Lakini vile vile sisi Ngome mkoa wa Dar es Salaam tunapenda kumshukuru sana na kumtakia hongera kiongozi mkuu wa chama chetu. Mara zote tumekuwa na desturi ya kufanya uchambuzi na KC, kiongozi wa chama, amekuwa akifanya hilo kwa maana ya ripoti ya CAG na bajeti, kurahisisha kufanya uwasilishaji rahisi hata kwa Mtanzania ambaye hayuko family na mambo ya kiuchumi hawezi kuelewa ni kitu gani kinachoongelewa kwenye bajeti. Kwa hiyo tunatoa pongezi kwa kamati kuu ya chama, tunatoa pongezi kwa kiongozi mkuu wa chama, na sisi Ngome tuna wajibu wa kushuka chini kuyapokea hayo na kuwasilisha. Tumeona katika bajeti iliyotangazwa na iliyopitishwa bungeni, 10% ambayo vijana tulikuwa tunapata kama mikopo ya halmashauri kwa bajeti hii ya sasa imepungua kutoka 10% mpaka 5%, kwa maana wanawake wanaenda kupata 2%, vijana 2% na watu wenye ulemavu wanaenda kupata 1%. Moja kwa moja tunaenda kuua uchumi wa vijana wa Kitanzania. Moja kwa moja bajeti inaenda kuathiri uchumi wa vijana wa Kitanzania. Na tuelewane hapa, sisi tunapozungumzia kijana tunamaanisha kijana yule ambaye kula yake ni mpaka aokote makopo auze ndio apate kula, yaani aokote kopo ambazo akusanye magaloni kwa magaloni, kilo moja ya ule mzigo mmoja, kilo moja inauzwa shilingi 600. Akusanye kilo ngapi kadhaa ili apate kula. Tunamzungumzia kijana ambaye lala yake ni kwenye stendi za daladala. Tunazungumzia kijana ambaye kula yake mpaka abebe mizigo masokoni. Tunazungumzia kijana ambaye anapata mihangaiko mingi katika kupata riziki yake. Tunamzungumzia kijana ambaye kukidhi mahitaji yake mpaka auze mwili wake, mabinti na namna kama hiyo. Kwa hiyo tunatazama bajeti.